Matokeo haya ambayo yamepatikana leo.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, asante.
Sawa, labda wewe tathmini yako ipi ya mechi hii ambayo ilikuwa Women's Kariakoo Derby iliwakutanisha Yanga Princess dhidi ya Simba Queens?
Mimi niseme tu kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama salimini na tulitegemea leo itakuwa ni furaha kwa wanayanga kwa sababu sisi wanayanga tunaga dogo. Yaani sisi jambo dogo kama hili sisi tunalifanya inakuwa kubwa. Tunapenda sana timu yetu, ndio maana tumejitokeza kwa wingi, tumekuja tumeangalia mechi lakini imekuwa tofauti, tumepoteza. Ni mwendo wa mchezo kwa sababu mchezo una matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Leo tumepoteza, tutajipanga kwenye mechi ijayo kwa sababu kocha ameshaona mapungufu ni yapi. Ilikuwa mechi ngumu kwa sababu unajua watoto wa kike wakishaona kama hivi wamekuwa pungufu, kuwarudisha kwenye mchezo inakuwa ni ngumu sana. Lakini yote kwa yote wamepambana kiasi chao. Haya ndio matokeo tumekubali na hii ndio timu yetu, hatuna namna. Tutajipanga kwenye mechi ijayo.
Labda utuambie Simba Queens wao walikuwa bora wapi mpaka kuondoka na alama tatu hapa uwanja wa Uhuru leo?
Mimi kwa upande wangu nilivyoona Simba alikuwa katikati pale, alikuwa nzuri sana. Kwa kuna mtu ambaye alikuwa anacheza namba 10, alikuwa yuko vizuri sana. Alijitahidi kucheza kadi ya wezavyo, alikuwa ana push timu vizuri na amefanikiwa kupata magoli. Na sisi baada ya kuwa tumepoteza mtu mmoja nyuma pale, basi kwa pengo wametumia, wamepata ushindi. Kwa yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu mchezo.
Mmetofautiana alama moja. Simba Queens wapo kileleni kwenye msimamo wa ligi kwa upande wa wanawake wana pointi 39, nyie mna 38 na wao wamesema hawashuki kileleni. Nyie Yanga Princess, mtakubali?
Hii ni ligi, ujue calculation hatuwezi kutumia mpira kutumia calculation ambazo bado tunacheza, tunaendelea kuna mechi, bado tunacheza ligi. Kwa hiyo kwa sababu bado ni ligi, wao nao watakutana na kizingiti kikubwa, watapoteza mchezo. Na sisi bado kuna mapambano tunaendelea mpaka tusubiri filimbi ya mwisho iseme kwamba hapa bingwa ni fulani, basi mambo mengine yataendelea. Lakini kwa sasa hivi bado tuna imani tutachukua ubingwa kote kote.
Bado mna imani mtachukua ubingwa kote kote?
Ya, bado tuna imani kwa sababu ukizingatia kuna ligi ya Vodacom ambao wanashiriki wanaume kule, tunaona bado tuna nafasi kubwa, kwa sababu wengi wanaona kwamba labda Simba ndo wanakwenda kuwa bingwa kwa kutumia calculation ambazo Simba hajacheza mechi. Tusubiri acheze. Akicheza mechi ndo tutasema nani anaongoza na mechi ligi iishe. Anaweza akacheza mechi akaongoza ligi kweli, lakini mwisho wa siku akapoteza na sisi tukapata nafasi ya kuchukua ubingwa. Alianza Azam alikuwa vizuri sana kama mliona mwanzoni. Amepotea, ametupisha na sisi tumekaa na sisi labda tutapotea, watampisha, lakini mwisho wa siku hii ni ligi, hii ni mzunguko unaendelea. Kwa mwisho wa siku mimi niwaombe tu wapenzi wa Yanga popote pale mlipo, ligi bado inaendelea. Yaani haina haja ya kukata tamaa. Hamna sehemu ya kumpa mtu lawama. Kama tuna jambo lolote ambalo tunaona aliko sawa, sio sehemu sahihi ya kuwa tunalopoka au tunaongea kwenye media kama hivi, tunazungumza fulani tunamshtumu. Hapana, tuna uongozi, tuna klabu, tuna ofisi, kila mmoja anatambua ofisi ya Yanga iko wapi. Anaweza kaenda pale klabuni, bwana mimi mwanachama na dukuduku langu 1 2 3 aliko sawa, watakuelewa. Lakini kitendo cha kuwa tunakaa sehemu tunamwambia bwana fulani tunamwangushia mzigo, kwa sasa hapana. Tutajua tu moja na viongozi wajue, kiongozi, benchi la ufundi na wachezaji, kila mtu aperform kwa sehemu yake. Yani usio na mwingiliano, yani mchezaji acheze dakika 90 na kocha afundishe kabla ya mchezo na ndani ya muda wa mchezo, na viongozi wajue kabisa majukumu yao ni wapi na wapi wanateleza. Wajue sisi Yanga ni timu ina mambo mengi sana yanaendeshwa nyuma ya timu mpaka tunaona Yanga ipo uwanjani, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika kuwepo hiyo Yanga. Kwa hiyo viongozi, kila mtu aperform kwenye sehemu yake. Ikiwezekana kwa sasa hivi unajua tuna mambo mengi. Ukiangalia kwanza tuna mabadiliko, umeona, tuna majengo, tuna nini, yani vitu ni vingi. Kwa hiyo kama inawezekana Yanga watengeneze timu kubwa ya watu ili kila mmoja asimamie sehemu yake, ili siwe tu kwamba tunaenda bana, tunaenda kwenye mabadiliko tunamkuta fulani yupo, tukaenda kwenye timu tunamkuta fulani bado tena yupo, tukaenda huku anakuwa anashindwa, kuna vitu vya msingi atashindwa kuvifanya kwa sababu anakuwa bado na mambo mengi yanamzunguka. Kwa hiyo watafute watu, watengeneze timu kubwa iweze kuwasaidia kwenye mambo mengine ya uendeshaji wa timu. Mimi nawaamini sana viongozi wangu wana uwezo na watafanya hilo. Kwa hiyo mimi nadhani ndo ombi langu kwao.